Naomba kuambia kwamba cheo kimepata mtu, sio mtu amepata cheo, na upele umepata mkunaji. Seme siseme, seme siseme. Nilipoona Makonda ameteuliwa kuwa katibu wa NEC, nilimshukuru Mungu kwa sababu ile mchaka mchaka, ile nginja nginja, ile gonga gonga, ile kanyaga kanyaga, ile ya vilio vilio vya upinzani, na mimi nikiwa nashika mpini kutoka hapa kanda maalum Mara, akitokea Dodoma makao makuu ya chama, tukiwa na kina Sagini na ubunge wa Mara, kamati ya siasa ya mkoa. Mheshimiwa Makonda, naomba nikuhakikishie huu mji na mkoa huu, tukuhakikishie wabunge wote watakuwa ni wa CCM, halmashauri za CCM, madiwani wa CCM, vijiji vya CCM, mitaa ya CCM na vitongoji vya CCM. Nyie mnasemaje wananchi? Wangapi wanasema kauli yangu ni thabiti, inamaanisha mniunge mkono, mikono juu. La pili, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais, na mimi nikiwa nataja mradi wao unasema Samia aendelee. Sawa sawa. Kule Bumera kuna kituo cha afya, kule Mtana kuna kituo cha afya, Kuyanja kuna kituo cha afya, Nyamwaga hospitali ya wilaya, Genkuru kituo cha afya, Sirari kituo cha afya, Magoma kituo cha afya, Matamango zahanati, Kiterera zahanati, Surubu zahanati, Wegita zahanati, Genkuru zahanati, Sirari sekondari, Nyasalicho sekondari ya bilioni 1, Kitena shule ya msingi kamili, kiwanja shule ya msingi kamili, shilingi bilioni 260 madarasa katika Tarime vijijini. Ukienda Nyabilongo Susuni kuna maji, ukienda Mtana kuna maji, ukienda Kibaso kuna maji, ukienda Mliba kuna maji, Sirari kuna maji, Nyamwaga kuna maji, Esangola kuna maji, Mliba kuna maji. Niendelee au nisiendelee? Niendelee au nisiendelee? Mheshimiwa Paulo Makonda, hapa tunapozungumza, Susuni mpo? Susuni mpo? Inchugu mpo? Punga mikono watu wa Inchugu, Inchugu mikono juu. Inchugu mikono juu, Inano mikono juu. Inano mikono juu, Inchage mikono juu, Ingwe mikono juu. Sasa Mama Samia anatwanga na kukoboa, anatosha na chenji na baki, na kwa kuonyesha kwamba yuko serious na kutatua kero za wananchi, na kauli za mneki wetu Makonda anamaanisha ni kutatua changamoto za wananchi. Hivi ninavyozungumza, katika majimbo zaidi ya 300 nchi nzima, Mama Samia amekabidhi magari ya wagonjwa majimbo yote. Kila mbunge ameondoka na gari, na mimi la kwangu napeleka Nyamwaga pale, mkurugenzi atapanga utaratibu kuhudumia wananchi hapo. Hapo vipi? Hajaishia hapo. Mama Samia hana mzaha katika kuhudumia wananchi. Amekabidhi magari ya elimu msingi na sekondari nchi nzima, na kila mbunge ameondoka na gari lake. Mjini lipo, hapa lipo na maeneo mengine hapo. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini Mama Samia anatisha kama mvua ya mawe. Iseme siseme? Watu wa Susuni walilia sana kutaka kituo cha afya. Mama Samia ametoa fedha milioni 600 kujenga kituo cha afya Susuni katika ukanda huu. Watu wa Pemba wakae mkao wa kura. Tunaanza na jengo la mama na mtoto, tutaenda kumalizia kituo cha afya. Nataka niwahakikishie kwa muda ambao mmetupa halmashauri ya Tarime vijijini chini ya mwenyekiti wangu Simon Kresi, mwenyekiti mwamba kabisa ambaye hapendi rushwa rushwa, ana pesa za kwake mfukoni, na madiwani makini wa Tarime vijijini, na mbunge mimi mwenyewe ambaye napiga hapa nondo za kufa mtu kutoka vijijini. Nataka niwahakikishie watu wa vijijini, sikilizeni, CCM oye! Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii hatukupewa, tuliomba. Uongo kweli? Na kazi hii bado mimi nipo sana vijijini, na Chama cha Mapinduzi hakina mpango wa kunibadilisha. Uongo kweli? Kwa sababu hiyo Mama Samia amefanya maajabu. Niliingia nilikuwa na vijiji 26 havina umeme, vyote umeme unawaka sasa hivi. Piga makofi kwa Mama Samia.
Wa kwanza tunaanza kupeleka umeme katika vitongoji vyote 500 Tarime vijijini. Watu wa Marera kule Kerendo wamepelekea umeme zaidi ya milioni 200. Mama Samia amepelekea wachimbe wachimbaji wadogo walipe kodi ya serikali ili nchi iendelee kujengwa. Lakini ninapozungumza nguzo zimepelekwa Mseke kupeleka umeme mpaka kule Lamai na nyumbani kwa Mheshimiwa Ngicho umeme utafika kule ili na yeye atumie chaji ya umeme.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.